Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekutukutanisha tena baada muda mrefu kidogo, tukitoka katika kufunga masiku matukufu, tukitoka katika kusherekea siku kubwa ya Idi, leo tumekutana tena katika klasi yetu, na hakuna madhumuni mengine ambayo wewe yamekuleta hapa isipokuwa kuna sauti ndani ya kuambia mimi nitakageuka. Kama waisikia sauti hiyo, kama huisikii, lakini sauti ya kuambia enough is enough, I want to change. Hii klasi yetu ndio madhumuni ya sisi kukutana hapa. Twataka leta mageuzi katika maisha yetu. Kwa hivyo kawaida, ikiwa nimekaa kitambo kirefu kidogo, hupenda kuiamsha ile subconscious mind, akili ile ya kujifita, yale ambayo tuliokuwa tukisoma nyuma, basi hupenda kuleta ule mwamko tena, ili tupate ile track, turudi katika pale ambapo huko nyuma tulikuwa tukisoma. Kwa hivyo huwa tuna slogan yetu sisi, mnaijua hino slogan. Kabla sijazungumza yale ambayo leo tunataka kuwapa, ningependelea mwanzo turudie ile slogan yetu, kuamsha hisia zetu ndani. Tuko kwa malengo gani hapa sisi katika hino dunia? Kuna malengo ambayo Mwenyezi Mungu amejalia sisi tuyatimize malengo yale, ndio sababu ya sisi kutembea katika hino ardhi. Kwa hivyo taleta ule mjaribu mwanzo wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, halafu tuanze ile slogan ya malengo ya sisi kuwa katika hii dunia. Haya, tuko tayari eh? Subhanallah.
Subhanallah.
Bado sauti naona iko chini. Subhanallah.
Subhanallah.
Walhamdulillah.
Walhamdulillah.
Wallahu akbar.
Wallahu akbar.
Tayari, I think tuko, we are ready now. Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved Prophet.
Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a change.
Ready to make a change.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
Inshallah.
Inshallah.
We are going to win.
We are going to win.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Wow, mashallah, mashallah. We are totally ready, mashallah. Sasa naona tuko tayari, akili zimechamka, akili ziko tayari kusikiza haya ambayo tumekuja nayo leo. Kitu ambacho tulikuwa tumekipanga, tulizungumza klasi ya nyuma, you are smarter than you think. Wewe umeumbwa uko very very smart katika kila kitu chako. Katika umbile Mwenyezi Mungu alivyotuumba, wewe huna kasoro ya kutaka lolote wewe lisiwe.
Tukazungumza kirefu sana, tukatoa ithibati ya Qur'ani, tukatoa ithibati ya Bwana Mtume ametufundisha nini, jihadi ya nafsi. Kwa hivyo ilikuwa leo tuendeleze dawa yake, fikra ya kwambia mimi siwezi, mimi nitashindwa, mimi naona fulani hanipendi, mwalimu yuko kadhaa. Sasa dawa yake ilikuwa leo tuianze kutoa remedy ya hii, remedy ya kuwa wewe negative thinking, akili yako ya kuelekeza mambo ambayo mambo yale wewe hutaki yawe katika ulimwengu wako. Ilikuwa leo tutoe dawa yake, lakini tukaonelea twataka kuangalia katika masomo ambayo tumesoma huko nyuma, kitu chochote ambacho wewe umesoma hapo nyuma, tukazungumzia how to conquer your fear. Tumezungumza mambo mengi sana mpaka tujuzi tukazungumza habari ya smarter than you think. Kwa hivyo leo kuna mfadhili ambaye amejitolea, ana vizawadi vidogo. Zawadi hizi atakayesimama yoyote akajieleza kitu gani amesoma huko nyuma, kitu gani akijuacho, lolote ambalo liko katika maindi yake, akasimama kitu chochote akaeleza, basi pale pale hiki kizawadi kidogo tutamzawadia sisi, na mambo matatu yatapatikana. La kwanza ni hiyo zawadi. La pili, utaushinda moyo wako. La pili, utaushinda moyo wako kuwa una courage, you can stand in front of us, ukatupa faida sisi. La tatu, utakalolisema tutakuwa sisi twanufaika. Kila mmoja hapa ana kitu atasoma kutoka wewe, kutoka kwako, katika kitu ambacho nini wewe umeki experience katika maisha yako. Ikiwa mambo ya dragi wataka kueleza, wataka tupa faida. Ikiwa mambo tulizungumza siku ya nyuma, how to conquer your fear, any topic ambayo sisi tumeizungumza, basi leo mtaka mmoja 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 na simamae, hakuna number one wala hakuna number two. Ukisimama ukimaliza ile small present alokusudia mtu kutupatia, basi wewe tutakuzawadia zawadi ile. Haya, mikono juu, nani uko tayari mwanzo kwanza? Very good, mashallah, takbir. Haya, bismillah, moja moja, time iko. Haya, bismillah, nani ataanza? Mpe ndo hapa kwangu, ndo kwangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kitu ambacho nataka kuhusia toka mimi kufika kwangu hapa, kitu kilichonitoa kwenye ujinga toka nilipokuja msikiza Ustadh Babu, na hichi kitu chenyewe ni kuhusia wazazi wawili. Ilikuwa kitu cha kwanza nikipendelea sana kuwekea mchezo mbele. Wazazi wakiniita katika ishu fulani, mimi nikisema ngoja kwanza nikaenjoy na marafiki, alafu nitakuja wasikiza baadaye. Lakini toka alipokuja hapa kwenye hizi classes za Ustadh Babu, ikawa sasa kuna zile fikra za kuniingia za kunionyesha kuwa mimi nilikuwa kwenye ujinga. Nikakaa nikafikiria, nikaona takuwa vipi nitaihaso hiyo shida, nitaitatua. Sasa kuna yale mambo mingi aliyoyaongelea kuwa mzazi wako akikufanyia hivi ni uwe na subra, uipime kilengo chake, ukiangalie ujue kujizuia anga yako. Katika kuangalia yale yote nikajua do, hapa mimi yote niliyoyafanya yalikuwa mambo ya kijinga. Na toka alipokuja yasikia hayo, nilikuja nikaanza kusema sasa, wacha mimi na mimi jaribu kuelekea katika wazazi, kuwafuata wale wazazi, kiwashikana nao, mwisho wao wenyewe wakaanza kunipenda. Kila nikifanya hivi Ndo najiona sasa ninakuwa mzuri zaidi, na mpaka sasa alhamdulillah, nashukuru wazazi wangu wote wawili wanipenda. Alhamdulillah, takbir.
Takbir! Leta leta pale maneno yake kabisa pale. Mashaallah, mashaallah. Jina nani?
Break.
Bismillah. Jazakallah khairi break. Asante, asante. Faida kubwa tumepata.
Shukran.
Haya, kwa shauri ya wakati mwingine tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nazungumza hapa leo kuhusu fear. Experience that I got in the topic of fear. Fear, as Babu said and taught us, is false expectation appearing real. Now you know what is false, everyone. False is something that is not true. Expectation is something that you're going to expect, appearing real. That is the danger part. Now, if you wanted to, and thoughts are things. So if you say something that maybe I will fail my exams, you will fail your exams. And that is because of fear, you will fail. If you say, no, no, this teacher is, I don't know what I will do. If he's going to beat me, I don't know what. He will beat you. It's your own problem. Haya, hapa sasa, fear, one remedy of fear is that courage, bravery does not come without courage. Like the heroes, you don't see them, they are brave, they have courage. Wako courageous wale, ndio maana wanaweza kupigana. Kama watu hapa wanasema wako courageous, waweza kamshika nyoka, lakini tukimweka nyoka hapa wote watakimbia. Hivyo ndio nasema
Mimi siwezi kimbia, wengine labda, mimi sikimbii.
Ehe, watendelee.
taona inshallah. Sasa hiyo bravery hiyo does not come without courage. That is one thing that I learned. Hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Mashaallah, mashaallah. Sheikh Umar. Mashaallah, mashaallah. Bismillah, bismillah. Mwingine. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jina lako, taja jina lako.
Kwa majina anaitwa Tahir Anwar Tahir. Mimi pia nitakuongezea about fear. Wallahi mimi kusema la kweli, tangu Ustadh Babu anisimamishe pale, wallahi mpaka sasa hii siogopi kusimama pale popote time yoyote, yani pale mimi siwezi paogopa. Alhamdulillah, Ustadh Babu anifundisha mambo mengi sana. Wallahi sasa hii namshukuru pale kokote sasa anaweza nikazungumza na wakati wowote. Allah amfanyie wepesi katika mambo yake.
Kaka mlolongo leo, bismillah.
Kwa majina naitwa Suleiman Rashid. Na katika hili darsa nimejifundisha vitu tofauti tofauti. Hapo nyuma nilikuwa kijana si kama nyinyi katika kujihusisha vitu visivyokuwa vatakana katika dunia na misingi ya Kiislamu. Lakini nashukuru sana toka nijiunge na nyinyi hapa. Alhamdulillah, manake kipindi cha nyuma ilikuwa mfano wa kuwa tuketini pamoja, tulingania dini, tuache mambo mabaya, ilikuwa sina wakati huo kabisa. Ukiona kama hivi upuuzie kabisa mambo kama haya, ngafuata yale ambayo hafai. Lakini saa hizi nashukuru Mungu kujiunga na nini hapa na napata nguvu ya kuacha yale ambayo nilikuwa nikiyafanya, na Mungu atuwezeshe sote tufuate nao takikana. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah.
Takbir. Allahu Akbar. Haya.
Naam.
Mashaallah.
Tayari? Akimaliza utangia. Haya. Nyuma nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Arif na nitazungumza kidogo kuhusu fikra, thoughts. Kwanza, your life is what your thoughts make it. Maisha yako ni vile utapeleka na fikra. Sasa akili yako kwanza, kuna quote yasema, your mind is a garden, your thoughts are seeds, you either plant flowers or you plant weeds. Yaani akili yako ni bustani, zile fikra ni mbegu. Unaweza panda maua ama upande manyasi.
Sasa fikra ni muhimu katika kila kitu. Ukiwa na fikra mbaya ni kama fridge, itajaa itajaa na barafu hadi mpaka haifanyi kazi tena. Lakini ukiwa na fikra nzuri utaendelea na maisha vizuri. Sasa remedy ni kuwa change your thoughts, you change everything. Badilisha fikra, utabadilisha kila kitu. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.
Allahu Akbar.
Masha Allah, Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Imran. Wa kitambo akawa naogopa sports teacher wangu wa skuli. Toka ile skuli nimekuja hii, toka nimekuja hii darasa sababu Ali, alhamdulillah siku hizi simwogopi tena, naenda sports. Hada, assalamu alaikum warahmatullahi.
Takbir. Conquer your fear. Hiyo peke yake kutoka ukaja hapa wewe tayari ushaconquer. Bismillah. Next. Kabisa, yes, very true, very true kabisa. Masha Allah, Masha Allah.
Jina taja jina.
Harun Rashid, yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Harun Rafik. Mimi nilikuwa nataka kuulizia kuhusu swala. Swala ni kitu muhimu hasa kwa sisi watoto. Mimi nilipokuwa mdogo, mama wazazi wangu walikuwa wakiniambia kuhusu swala. Kwa mimi sipendi kuswali sana. Nilikuwa nikikimbia hata kama nikifungiwa mlango naruka na nje. Nikiruka na nje mamangu huwa uniona. Kunaona hivi ananiambia niende kuswali lakini siendi. Nikienda hivi nimeshikwa hapo na babangu akaniweka, akaniingiza msikitini. Hiyo siku moja nimeshikwa hapo nikaja kuswali, nimeingizwa na kishoti, sina hata kanzu. Naambiwa katafute kishoti, sikutafuta, nikapata kikoi hapo nje kwa rafiki yangu. Pata hivi kikoi, kuingia hapo kaswali vizuri, katoka. Siku ya kwanza hiyo, ya pili nikakimbia hivyo hivyo, kimbia nikashikwa tena, kushikwa nikaletwa. Siku ya pili hiyo nikapigwa yeye mwenyewe, nikasikia raha yeye mwenyewe, hiya imeniingia akilini. Siku ya tatu sikufanya kitu hicho kabisa, nilikuja msikitini swala asubuhi mpaka usiku. Shahada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.
Allah. Mashaallah. Zamani alikuwa mdogo, sasa ushakuwa mkubwa. Mashaallah.
Haya, what next? Karibuni haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdullah Bachu. Ningependa kuzungumzia hii hofu. Hii hofu tukija katika wanazuoni wanasema inafaa, akiwa mmoja wao ni Al-Sheikh Al-Ibn Baz katika fatawa yake asema hofu yafaa, lakini hofu gani? Si ati ni hofu ama fia ya kuogopa kitu ambacho sicho Allah alichokiua, sicho Allah, yani ambao pasi na Allah, kama haya mambo ya dunia, kumwogopa upe kama jini, kumwogopa jini kama shetani. Bali hii hofu waliokubali mwanazuoni kama huyu ni hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Takbir.
Na kwa nini wewe kama mu'min ama wewe kama Muislamu ama wewe kama ndugu yangu Muislamu, kwa nini unakubali hofu kama hii ambapo si katika hiyo ya maulama walioikubali, wewe ikakuingia katika moyo? Unaogopa viumbe, mara unaogopa, yani unaogopa vitu ambavyo Allah ameviumba. Kwa nini kama wewe kama mu'min? Kwani wewe hujasoma dini yako? Angalia Allah anaposema wala nabluwannakum bishay'in minal khawf wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Kwa nini wewe pia unapopatwa na ile hofu? Kwa mfano pia hofu inaweza kuja wakati pia umepata msiba, ukakujia wewe hofu katika moyo wako. Kwa nini usiregee katika kitabu cha Allah ama ukaangalia
Vile Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipopata na yeye mikosi, lakini akafanya subra na yeye pia hakutia hofu hapo kwa hapo, bali aliisubirisha nafsi yake. Na Allah kabisa ashakwambia wala nabluwannakum, na tutawaonjeni nyinyi minal khawf, kwa kuogopa, waljui wa naqsin min al-akhir al-aya wabashiri sabirin. Angalia Mwenyezi Mungu tena mbele ya aya akasema nini? Baada ya hiyo yote ambayo akatuambia na mimi wala nabluwannakum, na nitawaonjesheni nyinyi, mwisho akamalizia wabashiri sabirin. Kina nani hao? Alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hao ndo wenye kubashiriwa, hao ndo katika ile amesema wabashiri sabirin. Alafu tukija pia katika kama hii durus, si ati durus ambapo zimeanza sahihi ukaona kama vile wao makafiri wanavyofanya hii durus, wanafanya na wao pia wanaitana kama hivi, bali wao wametuibia sisi. Oh, njoeni leo nataka kuwapa wasia, wasia sijui wa nchi, wasia wa nini, wote hakika wao wameivumbua siri yote katika hii dini yetu, na hakika sisi na pia sisi tumewaachia mlango wazi kabisa. Sote tumelala, sote tumeingiwa na hawa ya dunia, tumeikumbatia dunia. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala asema innamal hayatu dunya la'ibun wa lahu. Hii dunia sisi tunapita, na hii dunia si katika pambo letu si katika pambo la mu'min aikumbatie hii dunia. Dunia kwa mu'min ni jela na kwa kafiri ni pepo. Kwa nini unaikubali ikukumbatie namna hii? Kweli iko kughafilika, lakini Mwenyezi Mungu akatuambia pia katika Qur'an hakuna, yani angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuwe ni wenye, anataka yani sote tuingie peponi, tusimuunge Ibilisi aliyekanusha amri Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupoteza na sisi, bali Allah kila pahali anatuona, ya ibadi, ya ayuha nas, ya ayyuhalladhina amanu, kila pahali ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah. Hakuna pahali anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala atipindi unapoteleza basi hapo hapo uingie motoni. Angalia katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema Allahu ashaddu farhatan bitaubati, Mwenyezi Mungu yuwafurahikia pindi unapoleta tauba yako. Allahu Akbar. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotuonyesha rahma yake na ukubwa wake na ile uhuruma yake kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anasikia raha pindi wewe unafanya toba. Na hadithi nyingine anasema Mwenyezi Mungu, hadithul Qudusi kama sijakosea, Mwenyezi Mungu asema nini? Ewe mja wangu, tubu hata kama wewe dhambi yako ni mfano wa bahari lakini haimalizi. Mwenyezi Mungu hajali hata kama wewe una dhambi kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu lazima atakusamehe. Maanake ashakwambia, ashakupa dalili, ashatuonesha hivi na hivi, fanya hivi. Kila pale angalia pindi unaposwalia jeneza na kwenda kuizika, tayari wewe una mfano wa majabali mawili ya Uhud. Hebu angalia, si mchezo, na umeswali tu, ambapo swala haina taruku, haina sijida, lakini wewe umeswali raka nne tu pap, na umeenda hujatumia nguvu yoyote mpaka maziarani, hujatumia nguvu yako yoyote kushirikiana na ile, lakini wewe umeketi tu umeangalia hivi tayari asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man shahida aljanazata hatta yusalla alaiha falahu qirat wa man shahida hatta tudfan falahu qiratani. Wakauliza masahaba, ni zipi hizo qiratani mbili? Mithlu jabalaini adhimain, Ni mfano wa majabali mawili tena makubwa. Wewe ukiswali peke yake una jabali moja, ukienda una majabali mawili mfano wake. Kwa nini sasa sisi tunaiacha fursa kama hii? Tunawaachia wengine wasiokuwa Waislamu, tunaachia wengine wanaoitukana Uislamu, tunaachia wengine mlango kuja kufanya kupiga mbizi katika dini yetu ya Kiislamu na kutoa faida na kuenda kuzitumia kuzigeuza zile faida. Sisi wanajua kweli Waislamu wakifanya hivyo wanapata thawabu, sasa sisi tuwageuzia. Watu wanasema oh sijui nini, lakini wao pia wamesoma katika hii Qur'ani yetu, wamefanya uchambuzi kote, wametoa katika Uislamu. Sasa sisi vipi ndugu zangu Waislamu, tunaikubali pia hii hofu? Wakati wewe ushasoma kila pahali, haufai kuwa na hofu. Yafaa umuogope nani peke yake? Hata kama umpata na msiba gani, usijaribu kufuru. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alijua pindi akikupa ule msiba ni kama hofu pia, lakini angalia akakwambia nini? Wabashiri sabirin, akakwambia na mbele, yani pindi utakapofanya ile subra na utakapojiwezesha nafsi yako na kupigana na nafsi yako. Na pia alhamdulillah twashukuru kama haya madaris. Angalia tukichukua mfano pia wa kabla sijaenda kwa mfano wa Nabii Allah Ibrahim na Yaqub, lakini kama huu hapa pia tunapata wasia kutoka kwa Ustadh Babu Ali. Sote hapa tunapata, manake hakuna aliyekuwa na ilmu zaidi yake. Sote hapa tunakuja kutafuta faida, hata mimi mwenyewe nakuja kutafuta faida, motisha, na hii ni kama wasia. Na huu wasia si ati umeanza tu hivi hivi, ulianza kuanzia kitambo. Na ningependa pia kushauri kama wazazi wetu, siku hizi wazazi wetu wengi hawafanyi kama vile dini inavyoamrisha. Hakuna siku mzazi atamwita mtoto wake ampe wasia, hata siku moja. Siku hizi tunaishi kizungu kabisa. Mtoto muje hata salamu siku hizi pia si sana, waingia umpa tu salamu babako, asalamu alaykum, huyo mzee hajui wewe unavyokuwa, mama hajui wewe unavyoendelea. Yani kama maisha yaendelea tu. Angalia Allah, katika Qur'an yake tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio. Tatu. Nne hiyo. Haitoshi, taka mfuko mzima. Ama watosha moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Izidin Abdussalam. Mimi nilikuwa nataka kuongelea kuhusu fear yangu. Mimi nilipokuwa class 4 ilikuwa naogopa kupanda kwenye ngazi kwetu, ikifika kama usiku kuwa kuna giza. Sasa ilikuwa niogopa kupanda. Kuna siku nilistuliwa na paka, ilikuwa pia kwenye giza. Aliponistua nilisikia kama naenda kufa. Kwanza nilipokuja katika hii klasi ya Ustadh Babu Ali ilikawa siogopi tena, sasa hivi niko sawa. Wa assalamu alaikum warahmatullah.
Wassalam. Acha tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi pia nataka kuzungumza mambo ya fear. Siku moja nilipokuwa mdogo ilikuwa naogopa kwenda chooni.
Aha.
Sasa ilikuwa nikimwambia dadangu anipeleke.
Aha.
Siku ya kwanza akanipeleka, siku ya pili akanipeleka, siku ya tatu akakataa. Na hiyo siku ya tatu ilikuwa nashikwa na haja kubwa sana.
Aha.
Sasa ikabidi niende mwenyewe, nikawasha taa, nikaenda nikamaliza haja kubwa yangu, nikatoka. Assalamu alaikum.
Takbir.
Huwa hakujina.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usimtukane mamako na usimtukane babako,
Tayib. Tayib.
utapata dhambi.
Asema usimtukane babako wala usimtukane mamako, utapata. Aha.
Na mamako akikutuma usimwambie la, na jambo la kuswali. Watu wengine naona mtaani wacheza mpira, mimi nawaambia hawataki
Waambia nini?
jambo kuswali.
Waambia kuhusu kuswali. Mashaallah. Takbir.
Asante.
Mashaallah.
Mashaallah. Somo wasema wana mkicheza mpira msisahau swala.
Mwage asimame naye. Huyu front line.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja ngoja.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi jina langu naitwa Abdullah Abubakar.
Mashaallah.
Sasa hapo mimi alikuwa pokuwa mdogo, pokuwa na miaka 5, alikuwa kianza mambo ya fia.
Aha.
Alikuwa sitaki kwenda skuli mpaka nakimbia.
Aha.
Hata navaa nguo za sijavaa nguo za skuli, navaa nguo za kulalia, mimi bado nakimbia nje.
Skuli. Aha. Hutaki kuoga kwenda skuli. Aha.
Kisha alafu kashikwa na babangu nikapeleka skuli.
Aha. Yuko pale kusikia pia babako.
Kila siku.
Aha, twende.
Kisha alafu kakua kisha alafu mimi nikivaa nguo za skuli, kisha alafu kakua nasikiza watu maneno hapo, kisha alafu ndo kwisha.
Aha. Ukaenda skuli. Mashaallah.
Kitu gani kinkufanya nani, kitu gani kinkufanya we ukawa huna tena hofu yoyote?
Takbir.
Kwa sababu mimi ilikuwa mwanzo nilichua madrasa, kisha alafu ndo kisha nikatolewa, kisha alafu ndo kakua kajua.
Ngoja ngojeni.
Mashaallah.
Mashaallah.
Takbir.
Takbir.
Ndio. Mashaallah.
Haya.
Aha.
Nani alikuwa akasimama nani?
Oh, njoo njoo.
Hassan. Ampe Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hassan Muhammad Hassan. Mimi leo nitazungumzia kuhusu Quran. Ukisoma harfu moja unapata thawabu 10.
Tayeb.
Mwalimu wetu skuli leo ametuelezea, amemsomesha mwanafunzi mmoja faslu thani, thalith na rabi. Maajabu ikapita miaka yule mwanafunzi akashaoa. Ustadhi wangu akaingia msikitini akamwona yule mwanafunzi anasomesha Suratul Mursalati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.
Asante. Asante Hassan. Kwadi nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Kais Rizik. Mimi niko hapa mbele yenu kuuliza swali moja. Nini maana ya kifo? Nini maana ya kifo? Wewe uko hapa duniani huswali, ufikirie maisha ya kesho, ataka kufikiria leo. Ushafikiria ile siku utakapoingia pale kaburini, uko peke yako, kuna giza. Wewe pale utakuwa, wenzako wako juu pale wakutilia dua, mara utasikia miguu yaenda hayo, moja baada ya moja, moja baada ya moja. Wewe wafikiria itakuwaje?
Endelee.
Ni uchungu. Kwanza kabla hata hujafika kule chini, ile roho unavotolewa ni kama untiwa miba, kundi la miba hivi lintiwa hapa, lavutwa kutokea tundu nyingine, yavutwa pole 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 pole. Sasa roho imekwama hapa, inshika kwenye mizizi yake, yavutwa. Imagine ule uchungu wake, alafu wewe hutaki kuswali swala tano peke yake. Tulikuwa tuswali swala 50 tukashukishiwa mpaka 5. Swala 5 hazitushindi jamaa. Kifo ni kitu kibaya. Ndugu zangu wanasema kuhusu fear, kuhusu courage. Wazungu wasema fear is the reason, courage is the decision.
Msiwahi tenganisha hivyo vitu viwili. Ukiogopa, jua kwa nini ule uoga ulikuja, utapata jibu lako, na jibu lako ni ujasiri. Siku yangu ya kwanza kuingia katika mazoezi ya boxing nilikuwa na coaches hapa. Hakuna muoga kama mimi. Kila tukipigisha mazoezi mimi nilikuwa nikitoroka. Kila tukipigisha mazoezi mimi natoroka. Kifanyika kitu kidogo mimi nishaumia. Nasingizia makosa, nifanyika hivi nafanyika hivi. Kaja nikakomeshwa siku moja. Nilichokuwa nakiogopa ndo kaja katendeka. Kwa najifanyisha mimi ndo jasiri, hakuna kama mimi, lakini ndani naogopa. Namuitisha coaches, lini mimi nitapata kuingia na wenzangu? Lini nitapata? Akaja akaniitia sasa, njoo leo na kuingiza na huyu. Hiyo siku naingizwa naye, goosebumps zilienuka. Hizi malaika zote zilienuka na babaika, sijui nianze vipi. Kwa uwezo wa Allah kapigana pale vizuri, kamaliza, kasema alhamdulillah. Siku ya pili hivyo hivyo kaa naja nasema yani kama kweli mimi nimeweza pale kufaulu, kwa nini nitashindwa na mengine? Ikawa sasa napigana na yeye, yanifanyisha mazoezi madogo madogo, tutapigana naye. Sasa ikawa yuasema yule atakayesema iishe ndo iishe. Naogopa ndani lakini sisemi. Sisemi. Nikaja kaja hapo tukaletwa na yeye siku ya Ijumaa, kwa tunatoka kupigana sparring. Tukifika hapa akatuambia kuna Ustadh Babu Ali ana mawaidha mazuri mashallah. Chochote utakachokifanya chenye kukuumiza kichwa, ukija kwake suluhisho utalipata. Na naam, nilivyokuja hapa siku ya kwanza nafika hapa, swali linaloulizwa what is fear? Nikasikiza yale mawaidha, nikayasikiza vizuri kwa makini. Mawaidha akaniingia moyoni, akanitachi yale, yani mimi ninachokiogopa lakini wenzangu kule hawaogopi kumbe. Hapo ndipo nikajua kweli courage is the decision. Hadha, assalamu alaikum.
Takbir. Jazakallah khair, mashaallah. Haya. Masudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi niko hapa kuongea kuhusu fear. Mimi nilipokuwa ikisoma hapa madrasa, nilikuwa kwa zamani nilipokuwa mdogo, kina Masudi Omari, kwako kina Masudi wa kiadini. Sasa akasema ngoja mimi siku moja na mimi mwambie Masudi aniachie ni adini. Sasa kumwomba Masudi akaambia sawa. Kufika pale mbele pale kushika ile maiki, nilivyokuwa natetemeka, yani utaona nimeshikwa na ugonjwa wa baridi, yani ile hata kuadhini pia ukifika mahali sauti yapotea yenyewe. Nikaadhini, ukifika mwisho Maalim Musi napo ilikuwa ndo stadi yetu, akaja akamuuliza Masudi, nani ameadhini? Masudi akanitaja. Ya mimi hapo nababaika, asema tatukana, lakini kasema acha twende nalo. Kanitukana, lakini baadaye baadaye tazoea. Katukana kwamba vipi shekhe, mbona wadini yakatika katika? Kaambia maalim, ndo mara ya kwanza sasa hii. Mbea hamna shida, ukiendelea tazoea. Ndo naona mpaka sasa hii yani kuzoea zoea, mpaka kuna siku meadhini sababu alikuwa hapa akasikia, yani yeye mwenyewe pia akasikia raha, akanambia ukiadhini siku ya Kiyama wenye kuadhini watakuwa na shingo ndefu. Ndo mpaka sasa hii yani fia yote imeondoka. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Ish.
Mimi alikuwa nasoma madrasa moja. Jina langu ni Omar Bade. Bade.
Umar Muhammad bana. Badia mtaani.
Mimi alikuwa nikisoma madrasa nilipokuwa mdogo eneo la Kuze kule. Ile madrasa alikuwa iko nzuri lakini sijui kusoma Qur'an. Sasa nikawa nasoma kule, sisi ndo wakubwa wakati huo pale. Sasa ikafika time nikatolewa nikaja hapa Mandhry.
Kuja hapa Mandhry, kapatana na hii madrasa ya Mandhry hapa, ikawa nasoma hapa. Sasa naona wenzangu wako vizuri Qur'an, mimi sijui. Sasa Ustadh Badi ikawa kaanza kutufundisha makofi, vikoto. Alhamdulillah, sasa tuwajua kidogo. Kokote ukinifungulia sasa inasoma napata faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Si Muhammad Fardini.
Nani atatufungia hapa leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitu cha kwanza tumshukuru Allah kwa kutupa neema hii kukutana kama ndugu zetu, kama Waislamu hapa. Si uwezo wetu, si ujanja wetu, wala si mali yetu, bali ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha pili tushukuru wazee wetu wawili kwa kutupeleka kwa njia straight yani. Si rahisi mtu kujitolea kutufundisha sisi kila aina ya masomo, kila aina, yani tujapoteza time yetu. Watu wako nje sahii wanapoteza time yao kama story, wengine wako barazani kwa kusengenya, wengine wako maklabu, wengine side za mipira, bali sisi tumejitolea kufika hapa na kusikiliza wazee wetu wawili hapa. Tunashukuru sana na tumshukuru Allah kwa kutupa neema hii. Allah huchagua watu, lakini sisi tumechaguliwa, tusipoteze time yetu. Si ati tutaja hapa kulala kuboeka ndo nalala, bali tutege masikio yetu tuwasikize wazee wetu. Na kitu cha pili jamaa, swala. Swala kitu muhimu sana. Swala nkinga kaburini. Kitu cha kwanza kuuliza swala. Je, unaswali vipi? Si ati tunaswali kwa sababu ya mama, kwa sababu babako, kwa sababu rafiki yako sijui ndio kuchukua ndio naenda kuswali. Si ati tunaswali tunafikiria mali, tunafikiria dunia. Tuswali kwa kushuu na kuduu jamaa. Swala kitu muhimu, na inshallah sote tutakutana peponi inshallah. Lakini je, mpoteza time yako hapa duniani kisa na maana starehe? Tu struggle jamaa. Uko mbele tunapotoka mbali, tunapoenda karibu. Tusipoteze time yetu kwa rafiki na kukaa barazani. Tujitolee pia kufika mazoezi jamaa. Huko si mazoezi peke yake, bali kuelimishana pia. Tukimaliza zoezi huwa kidogo tuwapewa mawaidha dakika mbili tatu, tufikeni hata kama kuangalia. Pia tusipoteze time yetu barazani. Ukitoka skuli kama una time, fika hapo mazoezi, fanya mazoezi self defense. Na pia tuwashukuru kila Ijumaa inshallah tufikeni hapa. Hawa hawajajitolea hivi hivi, wajitolea kwa sababu yetu. Je, future yetu itakuwaje jamaa? Si twakaa hapa tu utasikiliza, ikifika skuli usomi, madrasa uende, wakaa tu barazani jamaa, haipendezi hiyo. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi.
Jazakallah khairan. Anza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikizeni, msikizeni. Sema takbir.
Allah
Allah tena leta takbir.
Allah Allahu akbar. Ya kweli.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, ngojeni, ngojeni.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Fahmi Jamal. Mimi nitaka kuongea kuhusu fear. Kuna siku nilikuja kule boxing, kamwona Masudi amemtoa mtu damu kibahati mbaya. Sasa ndo nilikuwa naogopa kuja
Boxing.
naona kamba yani mi nikipigwa nitaweza kufa hivi.
Halafu kitu gani ukashinda wewe?
Uliwahi kuja tena ama ndo ukakimbia kabisa?
Usione kwa.
Unaona
Halafu kitu gani ukafanya wewe ukarudi ukasema mimi nitashinda? Kitu gani? Hakuna.
bado pia hii
Bado iko basi.
bado hajatoka.
Basi ndio kwa klasi itatoka hiyo. Sawa? Time eh? Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama leo Siku kubwa sana katika klasi yetu, historic. Kila mmoja tumemsikia maoni yake, kila mmoja amekuwa na courage kuja kusimama akajieleza. Hivi ndivyo ambavyo twataka sisi, na hatuko hapa atakayesimama kutekana. Aa, mtu ametoka akajaribu, sisi lazima tumpongeze. Tena tumepata faida kwa yale ambayo nyinyi mumeweza kutuelezea. Sasa mimi nataka waeleza klasi ambayo itafuata next Friday ni klasi muhimu sana. Tumezungumza last week kwa kuwa you are smarter than you think. Tukatoa sababu kwa kuwa umbile lako wewe uwe washinda tu. Halafu ikaja fikra nyingine na swali kubwa, kwa nini wewe you don't prosper? Kwa nini wewe huendelei? Na Mwenyezi Mungu ankuumba, ushafahamu, hali ya juu kabisa wewe. Kwa hivyo tukaizungumza negative thoughts, fikra ambapo wewe unaifikiria fikra ile against yale ambayo matakwa yako wewe. Sasa klasi ijayo next Friday tutakuja tuizungumze hino fikra mbaya ikija hii, mwanzo tuwe tutaitambua kama hiyo ni fikra mbaya. Pili, remedy yake, dawa yake ni nini? Haina haja kwa tumeizungumza kwa kuwa fikra mbaya ya kufanya kadhaa ya kufanya kadhaa, dawa yake nini? Kwa hivyo kweni na mimi, waambieni wenzenu katika klasi ambayo itafuatilia next Friday, tutakuja tuzungumzie hili jambo la kuconquer your negative thoughts. Kwa hivyo mimi nawapongeza nyinyi kuwata mambo yenu. Kuna wengine watoka mbali sana hapa, kuna wengine watoka Majengo hapa, nawaona hapa kina Amer wale wote watoka mbali sana.
Suleiman wa Likoni.
Suleiman anatoka Likoni pale. Angalia, ni moyo wa hali ya juu sana kuweza kuwata kila kitu mkaweza kutujoin hapa, kwa kuwa kila mmoja amechoka, fikra yake yamlekeza pabaya, dawa yake ni kitu gani? Leo tumepata mahali kama hapa, alhamdulillah, na insha Allah katika haya ambayo tunayosoma basi tutafaulu sisi hapa duniani na kesho akhira.
Amin.
Kwa ajili ya wakati hakuna la zaidi ya kuongezea, kuomba Mungu tu sawa. Insha Allah tuombe Mungu insha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ya muallima Ibrahima alimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikata al-mugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.